Family kidogo, unajua hapa sana. Family. Ukipata bibi wakileta.
Ikusaidie.
Amen. Tukae, tukae, tutulie. Amina. Nataka sasa nafasi hii, Mheshimiwa mzee wetu Solomon Shavola, nafasi hii ni yake. Nataka tukae kwa utaratibu, tutulie, tutulie mahali tupo. Omanyi wandu.
Mutinye murenya lekha khusundwa munye khukhole miyinzi chumwami munye khulanyola matanyi keke khutse khutsesi khulako shauri yako bayayi habutswa khulakalukhanywa khutse khutinya khumiyinzi. Wewe yaba habe imbinga yeru khutse akhulindanga inyinga yishibi kwali mubuti nyubweru bwosipei wele aletanga buyanzi.
Somee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Mwanzo 3
Amen.
mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, musile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya muti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Bwana bariki neno lake.
Amen. Amen. The next. Bwana Yesu asifiwe. Tusome cha pili sababu nataka niwe very short kwa uwezo wa Mungu.
Nasoma Luka 19:28 hadi 30.
Yes sir.
Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
Yesu alipokwisha. Amen.
Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania, kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote, bado mfungeni.
Asante mcho. Umeanza verse gani?
Nilianza 28.
1928.
Yes.
Okay. John. John. Yes sir. Ongeza kingine. 1928. Kaleni litembea nikale mewa dhambi niliko samsaada.
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Yes. Amina. Yes. Naona kiu.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki.
Amen.
Basi wakatia sifongo iliyojaa siki
Hallelujah.
juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
Amen. Yes.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
Asante. Thank you.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana bariki neno lake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka kuongea kwa neno hili kwamba that which was lost at Eden has been established at Calvary. Jina la Yesu libarikiwe. That which was lost in the land of Eden has been reestablished at Calvary. Yani yale yote tuliyopoteza katika shamba la Edeni yamekuja kustawishwa tena katika Kalvari. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa, haleluya. Kizungu inasema vizuri, or it might sound so good in English, kwamba when God created man, he had some dreams.
Some deems. And the deems are the purposes, the concern of God about man. Mungu alikuwa na makusudi. Ya kizungu inaita deem. Alikuwa na makusudi. And that is why we receive the Redeemer to bring back the deem. Hallelujah. We have the Redeemer to bring back the deem that the devil destroyed in the land of Eden. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ndio Nebat alinifundisha trypanosomiasis. Alikuwa anafundisha mpaka ni kama anahubiri. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo alikuwa mwalimu wangu, sijui atanikumbuka saa hii. It's long. Unanikumbuka? Amina. So, when the devil, wakati shetani alikuwa mwenye akili zaidi kushinda wanadamu wote. And I remember Biblia haisemi the devil was brave. It's yanasema the devil was subtle, not brave. He was subtle, yani ujanja ule tunasema yani akili ya ujanja na ukora. Haleluya. Madhabahu kuli na Mungu. Hakukuwa na akili lakini alikuwa mkora. The devil was not brave but was subtle. Jina la Yesu libarikiwe. Na kwa sababu alikuwa mkora, alitaka kuharibu yote ambayo Mungu alitengenezea mwanadamu. Haleluya! Shetani aliona hayo yote, maana alikuwako tangu mwanzo. Wakati kwa umba ulimwengu, shetani alikuwako, lakini hakuwa kama shetani. Alikuwa malaika, nyota ya asubuhi. Jina la Yesu libarikiwe. Akaitwa Lucifer, nyota ya asubuhi. Huyo ndiye alijua siri zote ambazo Mungu alikuwa nazo. Kwa hiyo alijua makusudi ya Mungu juu ya mwanadamu. Amen. Akataka kufanya mpango ili kwamba haribu yote ambayo Mungu alitengeneza. Mungu alipomuumba mwanadamu kutoka kwa udongo, alipomaliza kumuumba Adamu, alipuliza ndani yake. Alipopuliza ndani yake, hiyo mapulizo aliyopuliza ndani yake ilifanya mwanadamu kuwa kiumbe hai. Amen. Alimfanya akapuliza ndani yake, mwanadamu akawa kiumbe hai. Alipokuwa kiumbe hai, shetani hakupenda mwanadamu awe pale, maana aliona kama kuna competition kati yake na mwanadamu. Maana Mungu alipomwita mwanadamu akasema ni mzuri sana, lakini hakuwahi kuambia Ibilisi wewe ni mzuri. Amen. Haleluya. Mungu hakuweza kuambia shetani hata siku moja wewe ni mzuri sana, lakini akaambia mwanadamu wewe ni mzuri sana. Shetani alipoona hilo akaona kuna competition, kuna mtu atakuja kuwa mzuri zaidi kunishinda mimi. Shetani akaja akamdanganya, je, wewe uliambiwa ukikula katika mti huu wewe utakufa? La, hutakufa, bali utajua mema na mabaya, utakuwa mwerevu, utakuwa kama Mungu. Kwa hivyo Mungu hataki uwe kama yeye. Kumbe anamdanganya. Haleluya. Oh, haleluya. Kwa hivyo mwanadamu akaangalia miti yote iliyokuwa bustanini, na Mungu alimpatia miti mingi, akamwambia miti hii yote unaweza kula, hii miti yote waweza kula tu, nimekupatia.
Lakini mwanadamu anataka akule ile walikataza. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yeye anataka akule ile walikataza. Hata saa hii tunakula ile inakatazwa. Hata tukipaka tu hizi speaker, tupake rangi, halafu tuweke hapa kipawa "Don't touch", utaona mtu ameambiwa "Don't touch", kile kimekatazwa. Yanataka ahakikishe, akisha kushika na kugundua kweli iko na rangi already, vidole vyake imepata doa. Haleluya! Tayari vidole vimepata doa, anagundua kweli nilikatazwa hiki, kama tayari amepata doa. Hiyo ndiyo sababu mama yule ako ndani ya hilo jeneza, kwa sababu walichokatazwa wanadamu kwamba msikule, mtakapokula mtakufa. Mwanadamu akakula, ndio sababu tunakufa. Haleluya! Jina la Yesu liinuliwe.
Amina.
Amen. Haleluya. I wish hii madhabahu ingekuwa huku. Kasumulanga. I wish ingekuwa huku.
Yes, sir.
Na wao watu wangekuwa huku. Lakini I'm not criticizing what you've done. That's just a suggestion. Sasa
Amina.
mwanadamu alipokufa na sisi tukazaliwa ndani ya Adamu, basi dhambi ya mtu mmoja ikashika sisi wote. Haikuwa makusudi ya Mungu sisi tuwe tunakufa, haikuwa makusudi ya Mungu sisi turudi makaburini, haikuwa makusudi ya Mungu sisi kwenda jehanamu, ni makusudi ya mwanadamu. Haleluya!
Yes.
Mungu alipoona alipatia mwanadamu uzima, naye ameharibu ule uzima. Mungu, and I'm repeating, Mungu akaangalia ng'ombe wenye wanaweza toa kafara kwa ajili ya kuokoa mwanadamu. Hakuna ng'ombe ambaye alipatikana anaweza kuokoa mwanadamu. Mungu akajaribu kuchinja mwana kondoo katika shamba la Edeni, akamfunika mwanadamu ili kwamba asione aibu. Ikapatikana hata hiyo ngozi ya mwana kondoo itachakaa na mwishowe mwanadamu atakuwa uchi. Amen. Sisi mwanadamu wa kwanza alikuwa uchi, mke wake akawa uchi, lakini hawakutambua they are naked. Hawakutambua wako uchi. Kwa nini? Haleluya! Kwa sababu utukufu wa Mungu uliwafunika. Oh, haleluya! Utukufu wa Mungu uliwafunika. Ing'ombe ilola khuyindi sheke, ingokho ilola khuyindi ili sheke, indokho tukha nakhube. Tulikuwa tuishi maisha ambayo ni innocent, lakini tukapoteza the innocence baada ya kushika rangi. Haleluya! Tulipoteza our innocence baada ya kushika rangi, tukapoteza maisha ya kukaa kama watu wasio na dhambi, tukapatikana watu wa dhambi. Jina la Yesu libarikiwe. Sikujua nitakuja kuhubiri, ningebeba maiki yangu.
Maana hii inasumbua.
Njenda nyakhola khundi.
Haleluya. Mwisho ni mulakula yindi. Jina la Yesu litsomiwe. Watu wangekuwa innocent kama vile ng'ombe, watu wangekuwa innocent
kama tumbili. Tumbili syabeye khakhali matakho, lakini tumbili lola khuyindi shekanyamba.
Haleluya. Tumbili haioni mwingine.
Khandi malaka khuyikha wala khuyakha ni halundi.
Tumbili ni ikiona nyingine,
Kwa tumbili zina huku kunafyekwa.
Lakini nitsichenda khu yindi londa khutsilo
khulera ikasi lundi.
Haleluya. Hiyo ndiyo maisha Mungu alitaka tukae. Tukae maisha ya innocence, tusionekane walio na dhambi, tusionekane tumepoteza the deem which God deemed for us. Jina la Yesu liinuliwe. Wanadamu wakawa wameambiwa, mwanamke, wewe utakuwa umetoka kwa ubavu wa mwanamume, sasa wewe
utakuwa sawasawa
na mwanaume. Wote wakaitwa man. Mwanamke na mwanamume katika Mwanzo wote wanaitwa man.
Yes. Yes. Urashambolanga. Yes. Wote waliitwa
man.
Hata saa hii naona watu wameanza kubadilisha. Mtu akiwa chairman, wakiweka mwanamke, wanasema chair lady. No, these are a man. Kutoka mwanzo, mwanamke na mwanaume,
they were all man.
Yani mundu. Yamulamwa yamulunjikhitsa mpaka mbole chair lady.
Sasa wanawake wakapoteza their man, ndio wakaitwa Hawa, mama wa wenye dhambi. Jina la Yesu liinuliwe.
Mtu anachoka.
Haleluya. Jina la Yesu liinuliwe. Sasa wakaitwa wanawake, yani Hawa, kwa sababu wamezaa wenye,
hao ndio baba, mama wa wenye hawa dhambi
wote. Haleluya. Wakaambiwa, nyoka, kwa sababu wewe umedanganya, wewe utakula mchanga siku zako zote na utatembea kwa mchanga siku zako zote. Lakini sasa wanawake siku hizi
wanakula mchanga,
wanakula mchanga. Wanawake siku hizi wanakula mchanga. Shikhulia shinzukha. Haleluya. Bakoritsa shikhulia shao, walipoteza chakula chao kwa sababu ya kudanganywa na nyoka. Sasa wanakula mchanga. Numa uheritsa lunyanya khumachina olo, umanye wakhakalukha khushikhulia sha wina. Haleluya. Aya, hapi. Haleluya. Nukalukha tsa khunyanya maloba, wakhanza shikhulia sha shina? Shinzukha.
Khali bandu bikhala hacho, bahulira harufu yicho.
Shichira malaika Nyasaye yakhupangira, khubuchirira shetani yakhola ndina? Hiyonona. Alafu ametumwagia mambo machafu. Hayo ndiyo yanayotusumbua. Jina la Yesu liinuliwe. Oh, haleluya. Mungu akasema, hata mashamba yenu yawe fertile, izae miche, muwe na matunda mengi, mlime kondeni, nanyi mtajirike.
Lakini tulipokula, akaambiwa mwanadamu, nchi imelaaniwa kwa sababu yako.
Sasa matuma
kalatukha tsa ikho.
Amen. Hata matunda hamutakula. Wina khutsa unyanyi khulitunda nundi? Nani kwetu wanaume amekula matunda leo? Matunda ingekuwa breakfast yetu, lakini hatukuli. Kwa sababu gani? Tuliharibu matunda.
Bashere, unuhere khumusakhulu we litunda nundi.
Bola litunda liuladukana nalomba. Bola litunda limukato. Bola litunda limuhembe. Bola litunda limilema. Wina unyanyi khwitunda nundi. Yoliaro tawe. Bola litunda limusala. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Ichira bandu batandananga bola wo yali mukhali. Hapana, bandu balia litunda literal litunda. Amen. Yanyanya butsa litunda lyomusala. Lwa Eva yatsia khulia litunda bali na Adamu. Khulere mulera nire. Alienda peke yake. Adamu yali wena mulekhe lindi ero libe. Yanyanya butsa litunda. Alafu akachukua hiyo tena akaletea mume wake. Haleluya. Basi Mungu alipoona mambo haya, Mungu akatazama ng'ombe, Mungu akatazama kondoo, Mungu akatazama mbuzi, Mungu akatazama jogoo, Mungu akatazama kuku weupe, akatazama kuku weusi, kwamba wanaweza kuondoa dhambi. Hawakuweza kuondoa dhambi. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, haleluya. Kwa nini bado unasumbuka saa hii na kuku ikuondolee dhambi? Kwa nini bado unachinja ng'ombe ikuondolee dhambi? Kwa nini bado unachinja mbuzi kuondolee dhambi? Haliwezi kuondoa dhambi, maana karama ya mwanadamu ni zaidi ya karama ya kuku. Wakati unachinja kuku kwamba ikutakase, unajiambia kuku ana thamana kukushinda. Musinza khutsi ng'ombe chingokho mukhola munzu ndi. Uchelitsa khubola ingokho khali yabira iwe. Ingokho ina thamana khubira iwe. Sababu kitu kisicho na cha maana kukushinda hakiwezi kukuokoa. Kitu kinachoweza kukuokoa lazima kiwe na dhamana kukushinda. Haleluya. Ng'ombe hana dhamana kushinda mwanadamu. Wakati tunachinja ng'ombe, tunafanya kafara ati itakase boma, tunajaribu kusema nyinyi na hilo boma lenu lote. Ng'ombe ako juu kufanya nini? Kuwashinda. Lakini Mungu mwenyewe alipotazama mambo haya alisema, mimi mwenyewe nitaenda. Mungu mwenyewe akaja akaingia tumboni mwa Mariamu ambaye ni Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho. Mungu ni Roho. Na mwabuduo lazima mwabudu katika roho na kweli. Roho ni nini? Ni hizo nguvu tunazopokea. Na kweli ni nini? Kweli ni Yesu. Hakuna kweli ingine ambayo si Yesu. Ukijua Yesu, umejua ukweli. Ukijua Yesu, umejua Mungu. Maana anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu ajaye kwa Baba isipokuwa ni kwa mimi. Hata kama umepokea Roho na hujajua Yesu ni Mungu, wewe huna ukweli. Haleluya! Lazima upokee Roho na utambue Yesu ndiye Mungu. Yesu alipokuja, hilo ndilo jina la Mungu. Yesu alituletea jina la Mungu. Yesu alituletea jina la Baba. Jina la Yesu libarikiwe. Akazaliwa katika mwanamke aitwaye Mariamu. Yesu akapelekwa mpaka Golgotha. Alipoona yote imekwisha, Yesu akalia akasema imekwisha. Damu yake ikamwagika pale msalabani kwa ajili ya tuondolee yale ambayo shetani ameondoa, aturejeshe. Yaliyoharibika Edeni inarejeshwa katika Kalvari. Jina la Yesu libarikiwe. Haya, haleluya. Tulipopatikana tuko uchi, Yesu alionekana uchi. Tulipoonekana tuko uchi na shetani anatafuta sisi tulio na uchi, Yesu alikuwa uchi msalabani ili wewe usiende uchi. Oh, haleluya! Yesu ako uchi, wewe usiende uchi. Yesu alikuwa uchi, wewe usiende uchi. Jina la Yesu liinuliwe. Haleluya! Unyola mundu wiranule khasikati khatukhe hanu abolanga my dress. Yesu yali shekenye, iwe ufwalwe. Yesu alikuwa uchi, wewe uvalishwe. Haleluya! Khu Yesu akhurulitsira aibu shekenye sha shetani yakhunabula. Shetani alikuvua mavazi, wewe ukawa uchi, na Yesu akaja akawa uchi kwa nafasi yako, na wewe bado unataka kwenda uchi. Haleluya! Hai, hai, haleluya! Kanisa, haleluya! Mundu abukula tsa khalongu khali afadhali yerwi yerwi ikhu yanji inyiki kweli khandi balomba khandi khachupa khatukhaho. Unumureba, mwana wanje, hii kitu umevaa ni ya nini? Akubora, "Daddy, hii ndio inatoa shape." Unajua ni wangapi wamelala na hiyo shape kwa barabara? Walipopita Cheptulu, wanaume wangapi walilala na hiyo shape? Walipopita Shamakhokho, ni wanaume wangapi waliolala na hiyo shape? Yesu ametoka uchi, wewe upate kuvalishwa. Yesu ametembea uchi, wewe upate kuvalishwa. Haleluya! Yesu alishekenye, iwe ufwalwe. Bakhaba khali mutsingubo tsia Yesu, banyole mbwoni bwali bwa Adamu, hawakuipata sababu damu ya Yesu imetakasa. Haleluya! Wakagawa mavazi, wakatafuta uzinzi ndani, wakapata ameosha. Wakaangalia ndani, watafuta ukora ndani, wakapata ameosha. Wakaangalia mavazi, watafuta uchafu ndani, wakapata ameosha. Yesu yuko uchi, wewe uvalishwe. Kanisa, Yesu yuko uchi, wewe uvalishwe. Haleluya! Yesu yasala mwai wanje. Yesu yabolera bechi be, lekha mulonde balakhatambiswe. Bana ba roho ni mutambiswa, umanye nje Yesu yatambiswa. Yesu yasala. Haleluya! Khandi bareba khumuhira he? Yesu yabola wa Pilato, khutukha bosi khubole ndi iranganga mwami wa Bayuda. Yesu yasala. Oh! Yesu yasala. Shatisi ni shilena? Ni Yesu khuba shekenye. Shatisi ni shilena? Ni Yesu khutakhulomba khuli mundu, ne nali Nyasaye. Shatisi ni shilena? Ni Yesu khurumulwa misimali, ne nali mufalme. Shatisi ni shilena? Yesu khulekwa khumusalaba hakari habili, ne nali Nyasaye. Shatisi ni shilena? Yesu khubwalwa sifango, ne nali mwami. Haleluya! Yesu akasema, Nimemaliza kama mwenye dhambi, mimi nisiye dhambi. Nimemaliza kama mkora, mimi nisiye mkora. Yesu amalikhwitsa anasema sasa, kwa sababu nyinyi mmekula chakula cha nyoka, mtarudi mavumbini kwa ile ambayo mlitoka. Mtarudi mavumbini kwa sababu mlisikia nyoka na mkakula chakula cha nyoka, mtarudi mavumbini. Aminja mula shimbinzira inja mulira makoro
Amina.
jamulira shambinzira mato ya hainzira alero munyola ndakhayinzira ndi ndakhanyanya ingokho mundu abola abanyanya tsingokho winza mbinzira ili uinzirakho ninyanya ingokho shimbinzire iwenya unyanya uinzire na ukhonyanga ye ukhola bulayi nukhonya unyanye butsa khushilenje inze nyanya ingokho. Haleluya. Yesu akaangalia akaona hawa watu kwa sababu wamepoteza makusudi niliyo nayo, mimi nitashuka chini ili kwamba nirudishe pumzi ambayo walipoteza. Tunatafuta Roho wa Bwana, maana tunatafuta pumzi ambayo tulipoteza. Jina la Yesu liinuliwe. Mtu yeyote uliye mwenye mwili wastahili upokee Roho Mtakatifu, maana hiyo tunarudisha pumzi ya uhai. Haleluya. Oh, haleluya. Yesu akasema, ku wapi wewe e mauti kushinda kwako? Ku wapi wewe e mauti uchungu wako? Maana mauti imemezwa na uzima. Yesu amemeza mauti. Haleluya. Alitoka kaburini, amemeza mauti. Haleluya. Kwa damu ya Yesu tunarudi, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa damu ya Yesu tunarudisha yale shetani alipoteza. Kwa damu ya Yesu tunarudisha yale yaliharibika katika shamba la Edeni. Ule utasa shetani alete Edeni, Yesu ameshuka, watasa wapate watoto. Haleluya! Wale wachawi wa mizizi waliochukua mizizi na kuharibu watu.
Matoleo kila wakati huwa mambo sana mama Mary. Chairman wa vijana, timiza tu dakika moja. Yes. Ndugu Sheri, hili hapo na hiyo ulete. Wale vijana wetu watakusikia. Haya, haya, haya. Yule bado hajatoa faraja zake. Unaona vijana wetu wakiingia, hatutaki kuinterfere na matoleo. Yes, tunafanya vizuri, tunafanya vizuri. Basi wale wa namba ya simu nafikiri mtaipokea 0724928743. Wale wa namba ya simu 0724928743. Ukitaka confirm hiyo namba ukinikujia ni vyema. Asante wamama, mnafanya vizuri. Leo ni hapa, kesho ni kwako. Asante, asante, jambo zuri kuleta. Ndugu Sheri,
Mmefanya vizuri kuingia. Na nafasi hii tulikuwa
Sawa sawa.
Wewe.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu hii iliyo ya duniani hii ikiharibiwa, tunalo jengo itokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika hiyo hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu lililoko mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa, hatutaugua tena. Baba, katika jina la Yesu, angalia Mary anatoka katika hii nyumba ambayo amekaa kwa mateso, magonjwa na vyote ambayo maumivu, na anakuja katika nyumba ambayo si ya maumivu. Twaiwacha roho yake mikononi mwako na familia yake twaibariki, twaiinua, wakuwe na amani. Tunapopeleka mwili katika kaburi, wewe utakuwa pamoja nasi. Ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi.
Hiyo mwavuli kama inakunini ungepatia mtu akushie mwavuli, naona kama inakutatiza. Inaenda tena mahali ya pesa wako. Sasa tulia tu, kuja kamera ikiwa unakuja kama umepita ndani.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba
Tulia tu, tulia tu, nilikuwa nataka kuona wewe. Wanakuja wakipita ndani. Sasa tani pole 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 pole. Songa upande wako. Pole pole. Tulia tu hapa. Ni hao kabaton. Ni. Ni.
Nisahau wakaao nyumbani mwangu na vijakazi wangu wanihesabu kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Mama Mary anasema ya kwamba ndugu zake wametengwa mbali, lakini roho yake Bwana Yesu Kristo iko mikononi mwako. Katika jina safi nimeomba na kuamini. Amen.
Asante.